Sasa vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Poa.
Mikwaju mitatu na imefanya poa kinoma noma ndani ya mwaka mmoja. Kitu gani umezingatia mzee?
Kuchange, kubadilika tu, kufanya kitu kuendana na wakati, basi ni hivyo tu.
Mr Blue amekuzungumzia kama legend ambaye unastahili kupata heshima kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Je, ni kweli heshima hiyo unaipata kwa watu ambao wapo?
Pengine mimi ndio mtu wa kwanza kujua kipaji chake na kumsogeza pale studio, labda saa nyingine ndo anatambua hilo. Kwa hiyo kama mtu mwingine hawezi kutambua atakuwa namshangaa sana, kwa sababu ndo mimi msanii wa kwanza kufanya mziki wa kuimba Tanzania. Mpaka leo wewe umepata ajira. Ina maana kama hutomwamini Mr Blue utakuwa kidogo sio mzima katika kichwa chako.
Tumeona wasanii wengi sasa wamekuwa na album na wewe kama mkongwe uko nyuma ulishafanyaga album. Je, vipi watu wana miss kutoka kwako? Unaweza kupata album kutoka kwako?
Nina album tatu sasa hivi tangia nifanye album. Unafikiri nikifanya album nyingine nitamuuzia nani? Ngoja kwanza album zianze kuuza, nitatoa album.
Vipi kuhusu production? Bado una produce mziki au sasa hivi umebase kwanza kwenye kuachia ngoma baada ya ngoma?
Bado na produce na tayari leo tumeachia ngoma mpya ya Chindo, JCB pamoja na Baraka the Prince. Bado nafanya production.
Tanzanite amekuwa ni kijana wako ambaye mnaonekana mpaka Nyimbizi remix ukampa hafanyi. Kitu gani unaamini Tanzanite anacho na anaweza akaendelea kumaintain kwenye game?
Tanzanite ni talented. Ana kipaji. Ana kipaji ila kuna vitu fulani nataka tuweke sawa kidogo kutumia yeye, yani kwa ajili yake ili tuanze kumtoa rasmi. Yeah.
Tumeona juzi Harmonize amekushukuru kwa mara nyingine baada ya kumweka kwenye ngoma yake. Tuambie kitu gani kinakuja brother?
Hiyo ndio ngoma ambayo inafuata ya mimi na Harmonize.
Kwa mara nyingine.
Yes, baada ya miaka miwili.
Shukrani kwa time yako.
Asante sana.